Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa neema aliyonipa kufika mahali hapa na kusimama mahali hapa. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu ambaye alimaliza chuo 2018. Akakaa miaka yote hakupata kazi, miaka 4. Lakini mwaka huu mwezi wa kwanza zilitoka nafasi za jeshi la magereza, aliapply na alipata kazi mwezi wa 7 tarehe 15 aliweza kuajiriwa.
Hebu tumpe Yesu makofi tena. Amen.
Cha pili napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu ambaye alikuwa katika masomo yake ya chuo kikuu, lakini kutokana na changamoto za kiuchumi alipostpone masomo yake ya chuo. Lakini namshukuru Mungu wiki hii alipata mtu ama msaidizi wa kiungu ambaye ameahidi kumlipia deni lililokuwepo na ada ya miaka 4 ya chuo.
Amen. Asante Yesu. Aha.
Cha tatu napenda kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya kakaangu mwingine ambaye yeye alimaliza chuo mwaka jana na jana aliweza kupata kazi.
Hallelujah. Huyu Mungu anayetimiza ashangiliwe tena. Aha.
Cha mwisho napenda kumshukuru Mungu, mimi nilimaliza form 4 mwaka jana na nilifaulu, namshukuru Mungu nilifaulu, lakini nilipenda kwenda chuo. Niliweza kuapply chuo na majibu yalitoka tarehe 29 juzi Alhamisi, nilipata katika ile ile kozi ambayo nilikuwa naitaka mimi.
Hallelujah. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Mshangilie tena Yesu. Hallelujah. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ibada ya Jumamosi iliyopita. Katika ofisi yangu kuna mashine ambayo nilikuwa ninahitaji, lakini ni kama mwaka, yani nasema tu nitanunua, nitanunua, nitanunua. Lakini kwa kupitia lile somo la Jumamosi kuna point kama mbili hivi mtumishi alisema kwamba tuwe tunatamka maneno ambayo yana nguvu yataweza kuvuvia roho ya uweza. Lakini pia kama uamini kitu hakiwezi kikatokea. Namshukuru Mungu, yani ndani ya wiki hii nimefanikiwa kununua ile mashine. Ilikuwa ni ya bei, lakini namshukuru Mungu nimenunua.
Shangilie tena Bwana kwa ajili ya roho ya uweza. Aha.
Kitu kingine cha pili, namshukuru Mungu, kipindi cha nyuma nilikuwa nasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo, yani nilikuwa siwezi kufunga, lakini sasa hivi ninafunga yani hata wiki siku 5. Namshukuru Mungu sana.
Hallelujah. God bless you.
Wana mbingu duniani, shalom.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Na zaidi ya yote ni kwa uhai alionipatia. Ushuhuda wangu ni tatu, lakini nitashuhudia moja tu kwa sababu ya muda. Na nitashuhudia kwa habari ya elimu ya watoto wangu. Mtoto wangu wa kwanza alikuwa na shida sana. Na nilimpeleka shule moja tu maarufu hapa Arusha. Na mwaka jana nafikiri ilikuwa shule ya kwanza, sitapenda kuitaja jina, kwa shule za msingi. Lakini mpaka amefika darasa la 6 yule mtoto hafai. Anaita marks ambazo ni za chini mno. Yaani mimi nilikuwa naona tu ni 6, 12, amefaulu sana ni 32, 28. Wiki kama mbili zimepita nikasema hapana. Hebu na mimi niingie kwenye mfungo. Nimekuwa siku nazoea kwenye ibada, tumefundishwa habari za mfungo. Hebu nichukue tendo cha imani. Nikafunga siku 3 bila kunywa wala kula chochote. Siku 3 mfululizo.
Kwa ajili ya mtoto.
Kwa ajili ya mtoto. Na ndiye lango, ni mzaliwa wa kwanza. Nikamwambia Mungu, umesema kwenye neno lako katika Isaya 41:21, leteni hoja zenu zenye nguvu. Na mimi nilikuwa nazo tatu. Ya kwanza akiwepo yeye. Nikamwambia Mungu pia umesema kwenye Hesabu 3 mstari wa 13 ya kwamba umewafanya wazaliwa wa kwanza wote kuwa wa kwako. Sasa inakuwaje huyu awe miungu? Nikaanza kumtenga kwanza na zile asili za kifamilia. Kwa kweli watu wa Mungu, Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa. Baada ya kumaliza mfungo nikawa nimeandaa na sadaka yangu maalum. Kwamba nitakapomaliza mfungo wangu na sadaka ile nikaitoa. Lakini cha ajabu juzi nilipokuwa nyumbani, nimeingia mida ya jioni, akanigongea. Nikamwambia ingia. Alipoingia kuja na makaratasi. Sasa roho yangu ikashtuka. Sasa amesema hii ni shule ya tatu sasa anasoma. Baada ya kumtoa pale nilipeleka shule nyingine ambayo ni hali ya juu, lakini bado ikawa ni vile vile. Mpaka afika mahali shule wakamkataa, wakasema huyu mtoto wako njoo mchukue, hatuwezi sisi. Nikamtafutia ya tatu ambaye nafikiri ndo ana wiki ya pili tu pale. Lakini juzi ameingia chumbani kwangu, ameniletea makaratasi. Yaani mpaka nikashangaa, nikamwambia Mungu, zile sita sikuziona tena. Nimeona tu ni 90, 80 na mwingine ni 100 100.
Jesus, Jesus.
Hakika hakika Mungu anafanya.
Hallelujah. Amen.
Naomba niwasihi kitu kimoja. Tuwe watu wa kutenda neno, si watu wa kusikia na kuchukua hatua, na ikibidi hata kuutiisha mwili inavyowezekana.
Amen. Amen. Amen.
Asante sana.
God bless you. Mshangilie tena Yesu. Hallelujah. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu, nina shuhuda kama tatu ila nitazungumzia mbili. Kuna siku moja mtumishi alinipoint pale akaniambia, naona umewahi kuhubiri. Nikamwambia ndio. Akaniangalia akaniambia, unahubiri au unafundisha? Nikamwambia nafundisha. Akaniambia fanya hivyo na neema hiyo ikaonekane. Mwezi huo huo nilianza kuona matunda ya kitu ambacho aliniambia.
Amen.
Lakini cha pili nilikuwa nina mambo matatu. Jambo la kwanza ni nyumba, lakini biashara, namba tatu ni huduma. Nikawa nimelala usiku, nilikuwa na wakati mgumu kidogo. Mtumishi akanitokea kwenye ndoto. Nilikuwa ni ibadani hivi, nikaa kule nyuma, akaniita, akaniambia njoo, nikaja. Akanipa pesa, ilikuwa ni 2.8 milioni. Akaniambia chukua hii, nenda chukua nyumba, alafu inaobaki fanya biashara. Nikaamka nikasema mtumishi hatupo karibu na yeye, sijawahi kukaa naye. Nikamwambia, akasema hapana. Nikawa nimeacha, nikaenda mlimani kuomba. Mwezi huo huo, cha kushangaza, nakuja kukumbuka mimi nipo kwangu nyumba mpya, nilikuwa nataka double self, niko nyumba mpya, nikasema niota ndoto, mtumishi ananiambia kwamba chukua hela ukachukue nyumba. Kwa hiyo ikawa imeshatimia tayari ndani ya mwezi huo mmoja.
Hallelujah. Hebu tumshangilie tena Yesu. Hallelujah.
Sasa hii ikawa imenishangaza kwa sababu sikuwa na kazi nafanya, sikuwa na pesa, ila Mungu alifanya muujiza.
Amen.
Lakini biashara ndio bado naisubiri. Sababu aliniambia kachukue nyumba alafu inayobaki fanya biashara. Kwa hiyo nimekuja kutoa sadaka yangu kumshukuru Mungu kwa hicho ambacho Bwana amenitendea. Amen.
Hallelujah. Tumshangilie tena Yesu. Thank you. Asante Yesu.
Shalom.
Shalom.
Mimi niko hapa namshuhudia Mungu. Mungu ametenda mengi. Tangu nimefika kwenye hii madhabahu nimetenda mengi. Maana uchumi ulikuwa umefungwa, nafanya biashara, sioni nachokifanya. Kila siku nasema sina mtaji. Lakini nilivyokanyaga kwenye hii madhabahu Mungu ametenda. La pili pia, mimi ni mama mchungaji. Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza matunda. Kila nikiuza matunda wananidharau, wananiambia wewe mama mchungaji unabeba beseni kwa sababu gani? Nikawaambia nashona mahema kama Paulo. Nikawa nimepitia kweli kwenye huduma, tumepitia changamoto. Kila tukienda kupangisha sehemu ya kufanyia huduma tunakimbizwa, tunaambiwa tunapiga kelele, mpaka tumepelekwa kwa mkuu wa mkoa. Lakini tangu nimekanyaga hii madhabahu Mungu anaendelea kutenda na bado ataendelea kutenda.
Oh, hebu tumshangilie tena Yesu. Umetokea wapi mtu wa Mungu?
Nimetokea Siwandeti. Nilikuwa sijui maeneo hapa, nikawa nakuja nikaja nikawa naulizia, lakini nikakuta mama anakuja huku nikaja huku.
Siwandeti.
Lakini namshukuru Mungu. Pia wakanitumia paralyze, nikawa nikitembea kuna hali inanitokea, miguu inagongana hivi nashindwa kutembea nakaa chini. Lakini Mungu ametenda, haijanitokea tena. La tatu,
Oh.
nikaonyeshwa nimechukuliwa mguu, lapa la mguu. Huu mguu ukawa umevimba. Tangu nimekuja hapa ule uvimbe umeyeyuka.
Hallelujah. Shangilie tena Yesu kwa ajili ya mtumishi wake. Thank you.
Sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Amen.
Tumuombe Mungu, Mungu anatenda.
Amen.
Hamna jambo linaloshindikana.
Amen.
Mimi naamini Mungu atatenda, tapata kiwanja, tafanyia huduma kwenye kiwanja, sitakodisha tena nyumba za watu.
Kama amefanya hayo na hayo mama atafanya. Mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Thank you.
Shalom wanambingu duniani.
Shalom.
Shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa neema ya mafundisho iliyoko kwenye hii madhabahu.
Amen.
Kupitia mafundisho ya neno la Mungu nimeona maisha yangu yakibadilika, nimeona nikistawi sana sana. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya elimu ya familia yangu. Mwaka 2016 nilipomaliza chuo, baba yangu alipata depression na kuanzia kipindi hicho akawa yuko tu nyumbani hajishughulishi na chochote. Lakini nimemuona Mungu kwa namna ya kipekee akifadhili elimu ya familia yangu, wadogo zangu wote wanasoma. Nimeambatana na mdogo wangu hapa ambaye amemaliza chuo mwaka huu, ninamrudishia Mungu utukufu.
Hallelujah.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mgeuko wa kiuchumi kwenye familia.
Thank you.
Mungu amefungua milango ambayo hatujaitarajia.
Amen.
Ninamrudishia utukufu.
Hallelujah.
Jambo la tatu, namshukuru Mungu kwa ajili ya kibali na wepesi kwenye kazi zangu. Mungu amenipa kibali na wepesi wa ajabu. Kazi zangu zinaenda kwa mwendo ambao siutarajii. Namtukuza Mungu kwa kuwa ninajua ni mkono wake.
Hallelujah.
Jambo la mwisho kabisa, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wangu Samuel. Kidogo amekuwa ni mtoto ambaye si msikivu, na mara nyingi nilikuwa nikimwomba Mungu kwa ajili yake, na asubuhi ya leo nimeambatana naye, yuko hapa. Naamini kuanzia leo atabadilika na atakuwa msikivu.
Hallelujah. Thank you. Mungu ni mwema. Karibu mtu wa Mungu.
Shalom wana mbingu duniani.
Shalom.
Shalom mtumishi.
Shalom.
Napenda kumshukuru Mungu, ni mwaka huu nimemaliza form 6 na kwenye ule mtihani nilikuwa na roho ya hofu. Lakini kutokana na yale maarifa ambayo mtumishi alikuwa anafundisha, nilikuwa nakataa. Nasema nakataa roho ya hofu maana Mungu hakutuumbia roho ya hofu. Namshukuru Mungu niliufanya ule mtihani na baada ya kumaliza nilimuomba Mungu matokeo mazuri. Namshukuru Mungu ameniwezesha, nimefaulu kwa viwango vizuri na zaidi sana nilimuomba Mungu nipate chuo cha UDOM. Nilipo apply kwa raundi ya kwanza sikuweza kupata. Nilipo apply kwa raundi ya pili nimekipata, na kwa ile kozi ambayo nilikuwa nimemuomba Mungu nisome.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pia napenda kumshukuru Mungu mtumishi kwa maarifa ambayo unatupa. Na pia nilivyokuwa form 6 nilipata changamoto ya ada, lakini mtumishi alikuwa anasema wewe nenda ukimwambia Mungu nitimizie mambo yangu kiungu. Nikamwambia Mungu naomba unitimizie ada ya form 6 kiungu. Namshukuru Mungu niliondoka pale nimetimiziwa ada yangu.
Hebu tumshangilie Yesu tafadhali.
Namshukuru.
Thank you, thank you, thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kuwa ni mwaminifu, ameniwezesha, nimemaliza chuo. Dadangu ndo ametoka kuongea hapo. Namshukuru Mungu, matokeo yametoka jana, nimefaulu kwa viwango vya juu sana. Namshukuru Mungu.
Hallelujah. Asante Yesu kwa ufaulu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee napenda kumshukuru Mungu. Dada yangu yule pale nilikuwa namuomba Mungu afaulu katika mtihani wake wa kuhitimu shule.
Ambaye ndiye ameshashuhudia sasa.
Ndio afaulu katika viwango vya juu, na namshukuru Mungu alikuwa wa pili, alipata GPA ya 4.8.
Amen. Shangilie tena Yesu. Bwana anatenda ili tusimulie matendo yake. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami namshukuru Mungu kwa madhabahu sahihi. Namshukuru Mungu sana. Nimekuwa nikihudhuria hapa miaka karibia mitatu sasa, na Mungu ametenda mambo mengi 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 sana kwenye maisha yangu.
Amen.
Mungu amefaulisha watoto wangu.
Amen.
Uzao wangu wa kwanza alisoma form 4 akapata division 1 ya point 7. Juzi amemaliza form 6 amepata division 1 ya point 7.
Wow.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa kufaulisha watoto wangu.
Jesus. Hebu shangilie Mungu kwa hiyo neema. Thank you.
Lakini pia hata hao wadogo wanafaulu kwa kiwango kikubwa sana. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu sana, amekuwa akinifungua kwenye vitu vingi. Wiki iliyopita nilikuwa nina shida, nilipata tu ataki, nikaa nawashwa tu mwili mzima, nikaa nashindwa kujua tatizo ni nini, nawashwa yani siwezi hata kutoka ndani. Yani nikiwa mbele za mtu anashindwa kujua kwa nini dada anajikuna kuna ovyo. Nilienda hospitali, nimetumia madawa ya aina mbalimbali, ikawa imeshindikana. Lakini Jumapili nilikuja hapa, mtumishi akawa ametuombea, akawa ametamka maneno ya unabii kwa ajili ya wale tu, kwa ajili ya afya. Nami nilijikuta niko hapa mbele. Nilipotoka tu hapa nikarudi kwenye kiti pale, nikaa nasikilizia, sikuwashwa tena mpaka leo.
Hebu tumshangilie Yesu tafadhali. Thank you.
Lakini pia ninamshukuru Mungu sana sana kwa matendo yake makubwa. Mimi nina chuo kinaitwa Data Sky College. Nilikuwa niko hapo ofisi ya mabasi ya Kilimanjaro. Nikaa namsihi Mungu sana anipe jengo la serikali niweze kupangisha kwa ajili ya wanafunzi wangu. Nilihangaika sehemu mbalimbali sana kutafuta jengo, sikuwa nimepata, lakini nilikuwa napata ugumu sana wa kuendesha chuo pale kwa ajili ya yale mazingira. Lakini namtukuza Mungu sana. Ni siku moja tu hivi Mungu aliwatumia malaika zake, nikaenda kwenye taasisi moja ya serikali na wakanipa Jengo zuri sana, niko napatikana pale Equity Bank.
Aha.
Jengo lile nililipata bila dalali. Jengo lile nilipokuwa nakaa nilikuwa nalipa kodi kubwa sana na sehemu ilikuwa sio nzuri, lakini nimepata mahali ni pazuri sana kwa kodi kidogo sana.
Amen.
Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hebu subiri kwanza. Hapo kuna wanafunzi, unapokea wanafunzi gani na gani na gani? Tumia fursa.
Okay. Data Sky System ni chuo ambacho kinatoa kozi za ujasiriamali. Kwa mzazi yote aliyeko hapa, kuna wanafunzi ambao wanamaliza darasa la 7 kesho kutwa. Yule mtoto usimwache nyumbani. Anatakiwa aje Data Sky asome kozi ya kompyuta, asome na English na Maths. Lakini kwa wale wanaomaliza form 4 pia Data Sky itamfundisha yule mwanafunzi kozi ya kompyuta, lakini pia tunatoa cake pastry and bakery, hotel management, business administration, tourism and tour guide na kozi nyingine nyingi. Karibuni sana. Atakayetoka Mbingu Duniani atapata ofa kubwa sana.
Heya. Hebu ngoja, ngoja, ngoja. Huu ni mwezi mpya tumeingia. Kuna kupokea wanafunzi au mpaka next year?
Yaani sisi tunaanza kupokea kuanzia Jumatatu, ni mwezi mpya, wanafunzi wapya tunawapokea.
Aha.
Karibuni sana na compassion zote mnazozijua wakaribishe, waleteni pale. Pia ninatoa commission. Ukileta wanafunzi 10, mmoja anasoma bure.
Hey, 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 hey. Yaani hapo wewe ambaye ni mwana Mbingu Duniani kuna ofa, changamka. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Aha. Shalom.
Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyonipa kuabudu katika madhabahu ya Mbingu Duniani.
Aha, ongeza sauti kidogo.
Ilikuwa ni mwezi wa 6 ndo nilianza kuabudu hii madhabahu ya Mbingu Duniani mwaka huu.
Mwezi wa 6 mwaka huu. Aha.
Nyumbani kulikuwa kuna changamoto ya wanyama, kulikuwa kuna paka alihamia tu nyumbani ghafla kama mwaka mmoja hivi. Nilipoanza kuja kuabudu mahali hapa, yule paka alikuwa anasumbua usiku sana, tukawa tulali. Lakini Mungu alimuondoa kimiujiza. Mimi mwenyewe nikawa nimesahau, nikajiuliza hivi yule paka siku hizi ameenda wapi? Tukawa tena hatumuoni. Kingine namshukuru Mungu kwenye swala la uchumi. Mungu amebariki kazi za mikono yangu, amenipa kibali, amenipa uwepesi kwenye kila jambo.
Wow. Amen.
Jambo la tatu, namshukuru Mungu sana, ndo Jumatatu ilikuwa ni mara ya kwanza kwenda mlimani. Namshukuru Mungu nilikuwa na changamoto kwenye upande wa kidole kwa miaka 3. Mungu kupitia mwalimu wake aliniponya na nilipokea uponyaji pale pale mlimani.
Wow.
Kuanzia Jumatatu hadi leo hichi kidole hakiniumi tena.
Teso la miaka 3.
Miaka 3.
Wapi utukufu wa Yesu? Haleluya. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu ameniwezesha nimemaliza masomo yangu ya bachelor degree salama. Haikuwa rahisi kwa sababu nikiwa kwenye mitihani yangu ya mwisho ya kumaliza degree niliumwa sana nikashindwa kufanya mitihani mingine. Kwa hiyo ilinibidi nirudi. Mwalimu alifundisha kuhusu zile roho saba, roho za mipaka, roho za makosa. Katika yale maombi pale tulikuwa tunaomba, namshukuru Mungu aliniwezesha kupitia yale maombi nilipata nafasi ya kwenda kufanya tena mitihani nikiwa na afya njema na nikamaliza vizuri degree yangu.
Wow. Aha.
Cha pili nachomshukuru Mungu ni kwamba ameniepusha na kila mipango na matarajio ya adui. Ikiwa leo ni asubuhi ya leo nilikuwa naelekea ibadani, kuja ibadani, pikipiki ilinipitia. Namshukuru Mungu nimeamka nikiwa mzima na nimeweza kufika ibadani salama.
Hebu tumshangilie tena Yesu.
Shalom baba mchungaji.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Namshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyonitendea.
Aha.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa kweli nilikuja hapa nikiwa na vifungo vingi. Namshukuru Mungu amenifungua maeneo mbalimbali ikiwemo nira, ikiwemo roho za huzuni. Namshukuru Mungu sana kwa sababu amenitendea matendo makuu. Namshukuru Mungu pia kwa sababu ya mahitaji yangu mwaka huu ni mwaka wa kutimizwa mambo yangu kiungu, mahitaji yangu niliyoyaandika namshukuru Mungu amenitimizia.
Haleluya. Aha.
Pia namshukuru Mungu kwa sababu ya Kufunguliwa kwa familia yetu katika kongamano la familia la mwezi wa 7. Ilipofika tarehe ile 31 tulipomaliza lile kongamano, Mungu aliweza kufungua familia yetu kabisa, kwa sababu ilikuwa inakuwa na migogoro mbalimbali ya kutokuelewana. Kwa hiyo Mungu ameifungua kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana.
Amen.
Wengine namshukuru Mungu, gari langu lilikuwa linatumika na wachawi. Wachawi walikuwa wanakuja wanalichukua gari langu wanalipeleka sehemu nisiyoijua kabisa. Yaani naona gari linaondoka halina
Yaani unaona kwenye ndoto.
Sio mara moja, yani ilikuwa ni mara nyingi.
Okay, Yesu amefanya nini kingine?
Mungu niliandika nikaja nikaweka pale kwenye sanduku la agano pale. Kwa kweli Mungu amekomesha zile roho za wachawi kabisa. Nashukuru Mungu sana.
Amen. Mungu amekomesha uchawi kwenye familia. Thank you. Anayefuata?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Neema, nilikuwa nikihudhuria kwenye huduma hii mwaka 2020. Namshukuru Mungu, nilikuwa nikimwomba Mungu nipate kazi. Namshukuru Mungu nilipata kazi mkoa wa Tabora. Kuanzia 2020 mwezi wa 8 nilikuwa Tabora mpaka mwaka huu mwezi wa 8. Namshukuru Mungu, nilikuwa nikifuatilia huduma ya Mbingu Duniani kwenye mitandao ya kijamii. Namshukuru Mungu ameniepusha na mengi, ameniepusha na ajali. Namshukuru Mungu. Asanteni.
Haleluya. Mshukuru tena Yesu kwa makofi yako kwa muujiza wa kazi. Thank you. Karibu.
Shalom.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Amekuwa akitumika kutulea kama watoto wake. Mimi nimeadabika sana kupitia hii madhabahu. Nilikuwa kama vile hata nyumbani, hata kwa mume, nilikuwa kama sina heshima vile. Naweza nikajibu nitakavyo. Lakini sasa hivi
Toka tuonane. Just tell me now.
Sasa hivi kwa mafundisho haya nimehekimika,
Umehekimika, umenyenyekezwa, umeelimishwa, umehekimishwa, umeadabishwa. Hebu mshangilie tena Yesu. Huwa ninasema na napenda kurudia, udhaifu wa mwanaume ni mwanamke mnyenyekevu. Yaani kama unataka lakini ukijifanya na wewe cherehani, you will see all colors except the blood of Jesus. Malizia.
Namshukuru Mungu.
Kuna miluzi kwenye maiki yangu.
Sasa hivi tuna amani kwenye ndoa yangu, kuna amani. Namshukuru Mungu sana.
Hallelujah.
Jambo lingine, namshukuru Mungu kupitia hii madhabahu. Mimi toka utotoni nilikuwa na allergy. Nilikuwa na flu mara zote, flu, flu, flu. Toka nikiwa mdogo nabeba tu vianjifu vingi kwa sababu nilikuwa na flu sana. Lakini nilipokuja kwenye hii madhabahu niliendelea kumuona Mungu, na nilipoanza kuja Morning Glory nilikuwa nikitoka asubuhi sana, kawaida yani flu inazidi sana. Lakini namshukuru Mungu, nilimwambia Mungu nimeamua kukutumikia. Na sasa hivi hata ukipiga vumbi la aina gani mbele yangu hakuna flu tena.
Hebu tumshangilie Yesu, tumshangilie Yesu. Hebu tumshangilie tena Yesu. Amen.
Jambo la tatu, namshukuru Mungu, mwaka jana mwezi wa 12 mtumishi alifundisha kuhusu uchumi. Akafundisha akasema Mungu huwa habariki mawazo, anabariki hatua. Nikaanza hatua fulani, nikawa natengeneza karanga. Nikatengeneza karanga, kazi yangu ilikuwa imeyumba, hivyo nikaamua kuingia kwenye karanga. Nikatengeneza karanga, nikawa natengeneza karanga za shilingi 50,000 hivi. Nikipeleka madukani walikuwa wanapokea hizo karanga, hawanilipi mpaka wamalize kuuza, alafu ndo wanalilipa. Kwa hiyo kwa wiki nzima naweza nikawa nimekusanya tu hiyo shilingi 50,000. Lakini namshukuru Mungu kwa sasa kwa wiki naweza kukusanya zaidi ya 300,000.
Hebu just imagine.
Unajua wewe uliposikia karanga ulipuuza, si ndio? Na ni msomi, lakini kupitia karanga Mungu anakutana naye. Hebu tumpe tena Yesu makofi. Thank you.
Namshukuru Mungu pia mwaka huu tulipoanza mwaka kwenye maombi ya siku 12, maombi ya siku 21, maombi ya siku 21, nilisimamia neno la mwaka huu la kutimiziwa mambo yetu kiungu. Nikaomba, kulikuwa na mambo mengi nimeandika, lakini nataka kusema tu mambo matatu. Mambo mengine Bwana ameyafanya, lakini naomba niseme matatu. Nilimuomba Mungu, nilikuwa nadaiwa kwa sababu ya kazi ilivyoyumba, nilikuwa nimekopa. Hivyo nilikuwa nadaiwa sana. Nilikuwa namuomba Mungu mwaka huu madeni yote Mungu anilipie. Yaani Mungu anisaidie nilipe madeni yote. Nikamuomba Mungu pia Mungu anipe ofisi ya biashara. Nikamuomba Mungu pia Mungu anipe mradi wa kuku. Na hivyo vyote Mungu amenitimizia.
Hebu tumshangilie tena Yesu. Hallelujah.
Bwana amenitimizia yote. Lakini katika madeni nitoe tu ushuhuda kuhusu utoaji. Mimi kuna siku moja baba alitutuma, mtumishi alitutuma mahali. Nikawa naenda na gari langu, lakini nakumbuka sikuwa na fedha. Nilikuwa na 20,000 tu kwenye pochi yangu. Nikachukua hiyo 20,000 nikaweka mafuta kwenye gari. Nilivyoweka gari mafuta, tukaenda. Lakini tulikuwa na mwenyeji wetu akaniambia naomba nikurudishie hii shilingi 20,000. Nikamwambia hapana, usirudishe. Nikajikaza, lakini sikuwa na chochote kwenye pochi yangu. Kitu cha kushangaza, kesho yake mmojawapo watu wawili wakanipigia simu. Mmoja alikuwa ananidai 500,000. Akanipigia simu kwamba naomba hizo hela usizirudishe.
Hebu tumshangilie Yesu. Utaelewa kesho, utaelewa baadaye. Aliyeelewa mshangilie Yesu. Amen.
Mwingine pia alikuwa ananidai laki hivyo hivyo, akanipigia naye akaniambia naomba uwe na amani usilipe hiyo laki. Kwa hiyo hayo madeni yakafutwa.
Amen.
Kwa sababu tu ya kutoa kidogo.
Amen.
Mungu awabariki sana.
God bless you. Thank you. Amen. Aha. Karibu kaka.
Bwana Yesu asifiwe wana mbingu.
Ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe wana mbingu duniani.
Amen.
Da, sijui hata nianzie wapi. Kwa kweli kusimama hapa yahitaji moyo.
Aha.
Ni kama miezi 6 toka nimeanza kuabudu nanyi, na kiukweli ni mambo mengi sana Mungu kanitendea. Cha kwanza naomba nishukuru Mungu kwa kusimamisha hii huduma na ikiwa na nguvu tele.
Amen.
Na ndio sababu tuna uwezo wa kusimama hapa na kushuhudia, maana bila nguvu zake tusingeweza kusimama hapa, maana yasingeweza kutokea.
Amen. Aha.
Na pili, naomba nishukuru wale wote waliosimamisha hii huduma, waanzilishi, maana kama wangekuwa wajeuri wasingeweza kusikia sauti ya Mungu na kufanya haya.
Amen.
Maana tunapokea bure, yani ni bure, ni neema.
Amen.
Ni neema kwa kweli. Miezi 6 mimi nimebadilika sana.
Hallelujah.
Maisha yangu
Jesus.
Nilikuwa ninasali lakini ikafika mahali nikakata tamaa, hata kanisani nikawa siendi, nikawa mpagani lakini Mkristo. Sasa sijui Mkristo gani na ni mpagani. Ila kuna mtu mmoja alinileta hapa, alikuwa na matatizo yake binafsi, tukawa tunatafuta suluhisho. Akaniambia kuna kanisa iko hivi, twende tuone. Nikamwambia twende. Cha msingi mimi nachotaka nione, maana ukiona ndio kuamini kwenyewe. Kwa hiyo nikaja naye hapa. Ila huwezi amini nimepokea kabla yake labda.
Tumshangilie Yesu.
Natoka nimefika hapa. Ni amani tele maishani mwangu.
Hallelujah.
Amani tele maishani mwangu.
Amen.
Nilikuwa nasumbuka sana kwenye ile eneo la uchumi. Nilikuwa nadaiwa kila mahali. Kila nikifanya biashara unajua ile unakopa mfanya biashara mwenzio anakupa nenda kauze alafu utarudisha labda jioni. Na hakika kabisa jioni nauza narudisha. Wapi? Itapita siku, itapita wiki, madeni juu ya madeni.
Muda kama miaka 2 nimeteseka, ni madeni juu ya madeni. Nilikuwa na plani kubwa sana, lakini zote zilikama zilizima. Ila kuanzia nimekanyaga kwenye mbingu duniani. Na kuhakikishia kama hujapokea ya kwako mahitaji yako au umepokea kwa udogo, we amini itakuja, ongeza nguvu.
Amen. Amen.
Miezi 6 haijapita, ila mambo yangu yamebadilika, uchumi wangu unasimama mpaka tumeweza kuongeza na duka lingine. Yaani ni mbio.
Oh. Oh.
Yaani ni kasi kasi ya ajabu. Mimi naamini yani ananifidia na mambo ya nyuma, na naamini atanibariki, huu mwaka hautaisha, mapango yangu yote mikubwa itatimizwa.
Amen. Amen. Hallelujah.
Naomba nizidi kukutia nguvu. Yote yanawezekana katika hapa. We amini, tia nguvu hapa.
Amen. Amen.
Inawezekana. Somo tunaofundishwa hapa huwezi pata kokote. Na kuhakikishia
I see. Thank you.
huwezi pata kokote. Mimi naongea sio na kwamba nimesimuliwa na mtu, yametokea maishani mwangu. Kwa hiyo na uhakika na na ujasiri wa kusema hapa yanawezekana. Yote yasiyowezekana.
Amen. Amen.
Mungu aliyoko mbingu duniani ni Mungu ajibuye tena kwa kasi.
Amen.
Hajalala, hajaenda likizo, maana kwangu mimi amenitokea na anafanya kazi kila kukicha maishani mwangu.
Amen. Thank you.
Muamini na muabudu yeye.
Hallelujah.
Nashukuru.
Umetoka wapi brother?
Naishi Uswahilini, Sokoni 1.
All right, God bless you.
Ndio.
Naomba walioshuhudia wote waje hapa. Baki nawe hapa hapa. Nataka sasa Mungu akawapake mafuta, kwa sababu kushuhudia ni kushinda, kushuhudia ni kuwezeshwa tena. Tunashuhudia ili Mungu akamilishe na mengine na mengine. Umesikia shuhuda za hao watu. Hebu wote tusimame, tuweke mikono miwili juu. Nataka umshukuru Mungu kuliko wao. Hebu mshukuru Mungu aliyewatendea.